Huyu demu wako yule Mchina mmeishiana wapi? Mchina sijui nini?
Naika.
Yule kama yupo kama tamthilia zile.
Mwajuma. Mwajuma.
Mwajuma eh?
Shoga yangu yule.
Ehe.
Mwajuma mmeishiana naye wapi?
Yule bana ni long distance tu kiukweli.
Eh.
Sema yani ilikuwa sasa tuko katika mapenzi, lakini tukikutana inakuwa sasa kama nimekuja zani kama vacation.
Mm.
Unajua wapenzi mkiwa mbali kwa muda mrefu, kila mkikutana mnataka, yani kila mtu anakuwa excited sana.
Mm.
Kwa hiyo hata kukutana sehemu ya kawaida mwezi, maana mjakutana miezi mitatu, mkikutana labda tukutane Bali, tukutane wapi?
Yeah.
Yani kila mtu anataka iwe best moment kuanzia sehemu yani nini. Sasa mapenzi kama yale, kuna muda mwingine inabidi muwe katika mazingira pia ya kawaida. Muweze kudrive, muweze kukaa tu nyumbani, apike chakula nini.
Mm. Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa mimi nikaona ile umri wangu unavyoenda, maisha yangu unavyotaka yaelekee, yeye amesomea pia kama nyinyi madaktari.
Mm. Mhm. Mm.
Kwao kule amefika, yeye amesomea mambo ya surgery, upasuaji.
Acha bwana, mwenzetu kumbe.
Ya, kwa hiyo ilifika muda wake ambao anabidi afanye kazi.
Akajifungua.
Mimi mziki ndo kazi yangu, biashara.
Ndio.
Ukiniambia sasa hivi unitoe nipeleke Thailand nikaanza upya, utakuwa kwa muda wangu wote nilopoteza siwezi. Kwa hiyo nilikuwa nichague yeye aache mambo yake ya udaktari aje Tanzania.
Yeah.
Na Tanzania hata akisema afungue hospitali yake, wa Afrika tuna utamaduni wa hicho kitu tunachokifanya.
Yeah, true.
Expensive na pia watu hatunaga tuamini hivyo vitu. Mimi niache mziki nikae Thailand, nitaanzia wapi?
Yeah. Ni kitu ambacho kiwezekani.
Na.
Kwa hiyo long distance tukafanya tu, sio kwa ubaya, tunaongea, hata yeye bado naongeaga naye, birthday yangu ameniwish vizuri, lakini nimemwambia tu bwana, mimi I think tutapotezeana tu muda hapa, hamna kitu.
Mm. Yeah, sasa hivi uko single unajitibu vipi? Tuongee ukweli.
Ehe.
Kivipi?
Yaani unajichua vipi mzee baba?
Eh. Eh. Eh.
Nyoka anahudumiwa vipi?
Usiku
Ehe.
Sababu uko single.
nyoka atapungua
Ehe.
Eh?
makali.
Eh.
Unapata vipi burudani?
Eh.
Hivyo vitu vingine mimi mwenyewe binafsi najua, lakini niko single.
Ulishasema Hamisa kaja juzi.
Ah, sawa, au sabuni zinaisha
Okay.
Sawa bwana single, tumpe hongera.
nyumbani. Hongera.
Ya nini?
Basi Jux hongera bwana.
Nyoka hey.
Tumpige na makofi wote.
Kafanyaje?
Nyoka katenda miujiza.
Ipi?
Nyoka katenda miujiza mikubwa sana, lakini
Ipi?
We.
ninasikitika ya kwamba
Ehe.
Mm.
kwa tukio hili labda tunaweza tukamharibia kwa namna moja ama nyingine.
Mhm. Mhm.
Hongera kwa kumtia mimba Nelly.
Mm.
Ah, hiyo kweli.
Astaghfirullah.
Hiyo kweli.
Nelly beautiful.
Hatuthibitishie tu kwa uhakika.
Yani pale ndo roho yangu.
Acha bwana.
Pale roho yangu nisiseme uongo.
Ndio maana nasema na vinyama pembeni nini?
Wewe yala.
Kumbe kibendi kinasambaa.
Bwana nyinyi habari, yani habari ninazozisikia hapa nasikia kutoka kwenu kama watu wengine.
Ah, wewe.
Ajuksi.
Hiyo kweli.
Exclusive.
Naombeni sindano yangu.
Ajuksi.
Wewe.
Kweli kabisa.
Jamani.
Wewe.
Anasema, subiri, anasema.
Nani? Anaitwa Nelly nani?
Neli ana mimba ana mimba?
Nelly nani?
Hebu mzungumzie.
Neli ana mimba hana mimba?
Anaitwa Nelly nani?
Ana bwana Nelly Kimweru.
Subiri, Nelly nani anaitwa?
Sasa.
Yes, katamka vizuri.
Vibaya.
Shombe shombe.
She's my friend, rafiki yangu sana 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 sana.
Jamani.
Sana. Nelly kanenepa tu.
Your friend kivipi?
Alafu ananiambia hiyo changamoto anaipata sana.
Kanenepa.
Nimemfanya hadi msichana watu sasa hivi anajishuti. Anasema bwana ni yangu, sijaweka kigodoro. Amenenepa na sasa hivi anataka kufanya mazoezi lakini
Sema jambo lako lile.
Jambo lako.
Jambo lake.
no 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 rafiki yangu tu sio.
Asema ukweli.
Sio.
Jambo lako.
Kwa
Mimi nasikia ni jambo
Sio.
nini kila mtu
lake.
Kwa sababu mjampatia huyo mtu ambaye ni wangu, mimi niko single.
nakataa Jux?
Emergency case. ICU, chumba cha umbea.